Marekani imejenga mtandao mkubwa wa kidiplomasia na kijeshi kupitia mabalozi wake na makubaliano ya kijeshi na nchi mbalimbali duniani. Mabalozi wa Marekani wana nguvu na ushawishi mkubwa katika nchi wanazowakilisha, mara nyingi wakiwa na sauti kubwa katika masuala ya ndani ya kisiasa, kijamii na kiuchumi katika mataifa hayo. Hii inatokana na nafasi ya kipekee ya Marekani kama taifa lenye nguvu za kijeshi, kiuchumi na kisiasa duniani. Katika makala hii tutachambua sababu zinazowafanya mabalozi wa Marekani kuwa na nguvu kubwa katika nchi wanazoziwakilisha na jinsi makubaliano ya kijeshi yanavyoimarisha zaidi ushawishi huo. Moja, mtandao mpana wa kidiplomasia na ushirikiano wa kijeshi. Marekani inao mabalozi katika karibu kila nchi duniani. Hii inaipa uwezo wa kipekee wa kuwa na uwakilishi wa moja kwa moja katika masuala ya kimataifa. Kupitia mabalozi hawa, Marekani hushawishi sera za ndani za nchi hizi na kutoa msaada wa kifedha au kijeshi pale panapohitajika. Mabalozi hawa wanafanya kazi kwa karibu sana na serikali za wenyeji, mashirika ya kimataifa na asasi za kiraia, wakishiriki katika maamuzi muhimu yanayogusa masuala ya ndani na ya kimataifa. Mbali na mabalozi, makubaliano ya kijeshi baina ya Marekani na mataifa mengine kama vile NATO na nchi za Mashariki ya Kati yanachangia sana kuimarisha ushawishi huu. Marekani ina vituo vya kijeshi duniani kote, ikiwa na wanajeshi wake katika nchi nyingi kama vile Ujerumani, Japan, Korea Kusini na Bahrain. Makubaliano haya hufungua milango kwa Marekani kuwa na nafasi ya kipekee ya kudhibiti masuala ya ulinzi na usalama wa nchi hizo. Mbili, sababu za nguvu kubwa ya mabalozi wa Marekani. A. Nguvu ya kiuchumi ya Marekani. Marekani ina uchumi mkubwa zaidi duniani na mataifa mengi hutegemea msaada wa kiuchumi kutoka kwa Marekani kwa njia ya misaada ya maendeleo, mikopo na uwekezaji. Kwa kutumia nguvu hizi za kiuchumi, mabalozi wa Marekani wana uwezo wa kushawishi serikali nyingi kufuata sera zinazooana na maslahi ya Marekani. Nchi zinazopokea msaada huu zina uwezekano mkubwa wa kutii ushauri wa kidiplomasia wa mabalozi wa Marekani, hasa katika masuala ya kiuchumi, biashara na maendeleo ya miundombinu. B. Nguvu ya kijeshi ya Marekani. Marekani ina uwezo mkubwa wa kijeshi ikiwa na bajeti kubwa zaidi ya kijeshi duniani. Kwa sababu hii, nchi nyingi zinatafuta ulinzi na msaada wa kijeshi kutoka kwa Marekani. Makubaliano ya kijeshi baina ya Marekani na nchi mbalimbali huwaweka mabalozi wa Marekani katika nafasi ya ushawishi mkubwa zaidi, kwa kuwa wanawakilisha taifa lenye uwezo wa kutoa ulinzi wa kijeshi na usaidizi wa kiusalama. Kwa mfano, Korea Kusini na Japan wanategemea Marekani kwa ulinzi dhidi ya tishio la kijeshi kutoka kwa majirani zao kama Korea Kaskazini na China. Makubaliano haya mara nyingi yanaambatana na uwepo wa wanajeshi wa Marekani katika nchi hizo, hali inayoongeza nguvu za kidiplomasia za Marekani, kwani wanajeshi wake wakiwa katika ardhi ya nchi hizo hutoa ulinzi wa moja kwa moja kwa serikali zao. Kwa hivyo, mabalozi wa Marekani wanapata nguvu za ziada kwa kuwa na uwezo wa kushawishi siasa za usalama wa nchi hizo. Che. Usaidizi wa kisiasa na kidiplomasia. Mabalozi wa Marekani hutegemea ushawishi wa taifa lao kama nguvu kuu ya kisiasa duniani. Marekani ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na nchi nyingi zinahitaji msaada wake katika kufanikisha maamuzi ya kimataifa. Nchi ambazo zinahitaji msaada wa Marekani katika masuala ya kimataifa kama vile kupokea misaada ya kibinadamu au kufanikisha makubaliano ya amani, mara nyingi hukubaliana na mabalozi wa Marekani katika sera mbalimbali. Pia Marekani ina uwezo wa kuweka vikwazo vya kiuchumi au kisiasa.
Kwa nchi zinazokataa kushirikiana na mabalozi wake. Mataifa yanayokataa kushirikiana na Marekani mara nyingi hukutana na vikwazo vya kibiashara, vya kifedha na hata kutengwa kimataifa, hali inayofanya mabalozi wake kuwa na nafasi ya kipekee ya kiushawishi. Namba 3, makubaliano ya kijeshi na sababu za kuongeza ushawishi wake. A. Makubaliano ya NATO na ushirikiano wa kijeshi. Marekani ni mwanachama mwanzilishi wa jumuiya ya kujihami ya NATO, shirika la kijeshi la nchi za Magharibi lililoundwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia. NATO ni mojawapo ya mikataba muhimu ya kijeshi ambayo inafanya Marekani kuwa na nguvu zaidi duniani. Kupitia NATO, Marekani inatoa msaada wa kijeshi kwa nchi wanachama. Na kwa mabadiliko, wanachama hawa wanakuwa na uwakilishi wa Marekani katika masuala yao ya ulinzi. Nchi kama vile Ujerumani, Uingereza na Italia zinanufaika sana kutokana na uwepo wa wanajeshi wa Marekani katika maeneo yao na zinategemea msaada wa Marekani kwa ajili ya usalama wao. B. Makubaliano ya kijeshi Mashariki ya Kati. Katika eneo la Mashariki ya Kati, Marekani imekuwa na ushirikiano wa kijeshi na nchi kama Israel, Saudi Arabia na Misri. Makubaliano haya yameimarisha ushawishi wa Marekani katika eneo hili linalokumbwa na migogoro mingi ya kisiasa na kidini. Marekani hutoa misaada ya kijeshi kwa nchi hizi na husaidia kuimarisha miundombinu ya kijeshi, hali inayofanya mabalozi wake kuwa na nguvu kubwa ya kushawishi sera za serikali za nchi hizi. Kwa mfano, msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Israel ni sehemu muhimu ya ushirikiano wa kimkakati kwa nchi hizi. Marekani inatoa silaha na teknolojia ya ulinzi kwa Israel, huku ikishirikiana nayo katika masuala ya ujasusi na kupambana na ugaidi. Hii inampa balozi wa Marekani nguvu za kisiasa na kijeshi kubwa ndani ya Israel. Che. Ushirikiano na nchi za Asia. Marekani ina ushirikiano wa kijeshi na nchi za Asia kama Korea Kusini na Japan, ambapo wanajeshi wa Marekani wapo kwa muda mrefu kama sehemu ya makubaliano ya kiulinzi. Katika nchi hizi, Marekani inatoa msaada wa moja kwa moja wa kijeshi kwa ajili ya kulinda mipaka yao dhidi ya tishio la majirani kama Korea Kaskazini na China. Hoja hii tayari nilielezea katika sehemu iliyopita. Namba 4. Kwa nini mabalozi wa Marekani wanakuwa na nguvu bila kuogopa? A. Usaidizi wa kijeshi wa moja kwa moja. Mabalozi wa Marekani wanakuwa na nguvu kwa sababu wanawakilisha taifa lenye uwezo wa kutoa msaada wa kijeshi wa haraka pale unapohitajika. Nchi nyingi zinaogopa kupoteza ulinzi wa kijeshi wa Marekani na hivyo zinakubali kufuata ushauri wa mabalozi wake. B. Athari za kiuchumi. Marekani inawakilisha soko kubwa zaidi la kiuchumi duniani na nchi nyingi zinategemea uhusiano wa kiuchumi na Marekani. Kukosekana kwa uhusiano mzuri na mabalozi wa Marekani kunaweza kuathiri biashara za kimataifa, misaada ya kifedha na uwekezaji pia. Hii huwafanya mabalozi wa Marekani kuwa na nguvu kubwa bila kuogopa. Sasa basi, ikiwa rais wa nchi fulani au serikali yake haijapendezwa na msimamo wa balozi wa Marekani na kuamua kumkamata au pengine kumshikilia au kumshambulia, hatua hii inavunja sheria za kimataifa na inaweza kusababisha athari kubwa za kidiplomasia na kijeshi. Hali hii inaweza kutazamwa kupitia sheria na miongozo ya kimataifa kuhusu masuala ya kidiplomasia, kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa Vienna kuhusu mahusiano ya kidiplomasia wa mwaka 1961, ambao unaweka msingi wa ulinzi wa mabalozi na wawakilishi wa kidiplomasia. Namba 1. Mkataba wa Vienna na ulinzi wa mabalozi. Kwa mujibu wa mkataba wa Vienna kuhusu mahusiano ya kidiplomasia, mabalozi na wawakilishi wa kidiplomasia wana haki ya kinga za kidiplomasia. Hii inamaanisha kuwa Mabalozi hawawezi kukamatwa, kushikiliwa au kushtakiwa na nchi wanazowakilisha. Mbili, wanapaswa kutendewa kwa heshima na kulindwa na nchi wenyeji. Tatu, ofisi na makazi ya balozi hayapaswi kuvamiwa na mali zake zinapaswa kuwa salama. Sasa basi, katika hoja ya msingi, ikiwa taifa fulani litamkamata au kumshambulia balozi wa Marekani, itakuwa inavunja moja kwa moja mkataba huu na kuingilia kinga za kidiplomasia. Hii itachukuliwa kama kitendo cha uchokozi na inaweza kuchochea mgogoro mkubwa wa kidiplomasia. Je, Marekani itajibu vipi? Marekani kama taifa lenye nguvu kubwa za kisiasa na kijeshi, mara nyingi hujibu hatua kama hizi kwa njia kali. Kuna majibu kadhaa yanaweza kuchukuliwa kulingana na hali ilivyo. Moja, kuanza mazungumzo ya dharura. Kwa kawaida Marekani inafanya mazungumzo ya dharura kupitia Wizara ya Mambo ya Nje au kutumia vyombo vya kimataifa kama Umoja wa Mataifa kujaribu kutatua swala hilo haraka. Katika hatua za awali, Marekani inaweza kutoa wito wa kuachiwa huru balozi wake mara moja. Mbili, hutoa onyo kali au vikwazo. Ikiwa mazungumzo hayatafanikiwa au hatua zichukuliwi, Marekani inaweza kuweka vikwazo vya kiuchumi dhidi ya nchi husika, kuzuia biashara au kuzuia mali za viongozi wa nchi hiyo nje ya nchi. Tatu, kuvunja ubalozi wake. Kama hatua ya kidiplomasia, Marekani inaweza kuondoa ubalozi wake kutoka nchi hiyo, hali inayomaanisha kuvunja au kupunguza mahusiano ya kidiplomasia. Nne, hatua za kijeshi. Katika hali mbaya zaidi, Marekani inaweza kutishia au hata kutumia hatua za kijeshi kama nchi hiyo imetumia nguvu kwa balozi wa Marekani, hasa ikiwa balozi huyo amepata madhara makubwa au kuuawa. Hii inaweza kuhusisha operesheni maalumu ya kijeshi ili kumwokoa balozi au hata mashambulizi ya kulipiza kisasi. Tano, majeshi ya kimataifa. Marekani inaweza pia kushirikisha jumuiya ya kimataifa kuunga mkono hatua dhidi ya nchi hiyo. Hii inaweza kuhusisha azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa au hatua za pamoja na washirika wake wa kijeshi kama NATO. Je, rais au taifa linaweza kumfukuza balozi wa Marekani? Ndiyo. Ikiwa taifa halijaridhika na balozi wa Marekani au linadhani balozi huyo anafanya kazi zinazokiuka maslahi ya taifa hilo, linaweza kumtangaza balozi huyo kama persona non grata, yani mtu asiyehitajika. Hii ni hatua ya kidiplomasia inayoruhusiwa chini ya sheria za kimataifa. Persona non grata ni mchakato wa kawaida wa kidiplomasia ambao hufanyika bila kutumia nguvu zaidi. Nchi inaweza kumtangaza balozi wa nchi nyingine kuwa hana nafasi tena nchini humo, na atapewa muda maalumu wa kuondoka, kawaida siku 48 hadi 72. Hili hufanyika bila kumkamata, kumshikilia au kumdhuru balozi huyo, kwani kinga za kidiplomasia zinaheshimika. Marekani, kama ilivyo kwa mataifa mengine, pia inaweza kuchukua hatua hii kwa mabalozi wa nchi nyingine iwapo tabainika kwenda kinyume na maslahi yao. Je, nini madhara ya kumtangaza balozi kuwa persona non grata? Kumfukuza balozi kunaweza kusababisha mvutano mkubwa wa kidiplomasia kati ya nchi mbili. Ikiwa nchi fulani itamtangaza balozi wa Marekani kuwa persona non grata, Marekani inaweza kujibu kwa njia kadhaa. Moja, kumfukuza balozi wa nchi hiyo kutoka Marekani kama hatua ya kisasi. Mbili, kufunga ubalozi au kupunguza kiwango cha uwakilishi wa kidiplomasia kati ya nchi hizo. Tatu, kuweka vikwazo vya kiuchumi au kisiasa kama ishara ya kutoridhishwa. Mwisho, kumshikilia, kumkamata au kumshambulia balozi wa Marekani au wa taifa lolote lile ni kitendo kinachokiuka sheria za kimataifa Kinaweza kusababisha madhara makubwa ya kidiplomasia na hata kijeshi. Kwa Marekani kwa mfano, inawezekana itajibu kwa kasi na nguvu kulinda heshima yake na mabalozi wake. Hata hivyo, ikiwa taifa fulani halijaridhika na balozi wa Marekani, njia halali ya kidiplomasia ni kumtangaza kuwa persona non grata na kumruhusu aondoke nchini kwa amani. Je, umejifunza nini kwa makala hii? Mimi naitwa Ananias Edgar.